Dropping ya sungura tunaitumia kama mbolea asilia. Alafu mkojo ya sungura tunaitumia kwa njia mbili, kama mbolea ya maji na pia tunaitumia kama dawa ya kuua wadudu ama ya kuzuia wadudu, yani pesticide. Na mkojo tunaitumia kama mbolea ya maji ama foliar feed. Unaona, ambapo kwamba unakuta hiyo pia inaleta biashara katika wakulima wa sungura, kwa vile kuna mashamba mengi hizi za greenhouse, wao wanafanya organic farming na mbolea kubwa sana ile wanatumia ni ya sungura. Hiyo mbolea ya sungura unaweza ukaitumia kama ya kupandia, ya kufanyia top dressing, unaona. Alafu mkojo yake pia unaweza ukaitumia kama foliar feed na pia insect repellent ama pesticide. Sasa hapo inakuja pia kuna mbinu kadhaa, kuna sheria zake pia. Sio tunachukua tu mkojo wa sungura unaweka kwa shamba utachoma. Kuna utaratibu ambao kwamba inafuatiliwa kama vile ration ya kumix, unaona vile unaweza ukaidilute. Alafu tena pia unakuta kama hiyo shamba yenye uko nayo kidogo, unaweza fanya integrated garden ambaye kwamba unajenga nyumba ya nini, unajenga pond ya samaki chini kwa ground level. Unakuja unajenga nyumba ya kuku katikati, alafu juu ya nyumba ya kuku unaweka shamba ambaye kwamba unakuta ile mboga inalisha kuku, alafu mabaki ya chakula ya kuku na droppings zake inalisha samaki. Alafu ile maji ya samaki ambayo kwamba wakati inatoka kwa sababu kuna ile circulation ya maji, unaona ile maji yenye inatoka kwa samaki inakuwa tayari iko na mbolea. Hiyo ile maji haiendi at waste, inarudi kwa shamba ikiwa iko na mbolea. Unaona?
So ni recycle.
Ni unai recycle. Kwa hivyo zote zina depend on each other. Unaona? Alafu ile mbolea yenye utatoa kwa kuku, hiyo pia unarudisha kwa mchanga. Unaona? Kwa hivyo unakuwa wewe hautumii fertilizer ama chemical fertilizer aina yoyote. Unaona? Na kuwa organic farmer, you are a healthy person.